Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, I think that it was high time for Saboti constituency member of parliament Caleb Amisi within the Linda Mwananchi crew inside ODM party to stop this issue of telling Kenyans each and every day on how his impeachment motion to William Samoei Ruto is ready. Ruto cannot be impeached through the National Assembly in this country of Kenya. William Samoei Ruto can only be impeached through the ballot box come 2027 general election, but not on the floor of National Assembly. 80% of the MPs in this country of Kenya are working with President William Samoei Ruto. Hawa Ruto anaweza nunua kama mandazi. Sasa hii maneno yake ya kila time, "My impeachment motion is ready," kila time. Because even yesterday on Sunday, Caleb Amisi was recorded saying that my impeachment motion is ready. Saboti MP Caleb Amisi asserted in Ol Kalou on Sunday, referring to his attempt to impeach President William Samoei Ruto. The MP require 170 signature to support his motion in parliament, dominated by President William Samoei Ruto's allies. Hamwezi toa William Samoei Ruto. We are focusing on Ebola that Ruto have allowed to be operated in Laikipia, na wewe pia uko hapa na mambo ya impeachment ya William Samoei Ruto. Yet you yourself, you know very that William Samoei Ruto cannot be impeached through the National Assembly. Haiwezekani. Because these MPs are working with William Samoei Ruto. Hawa kununua ni Ruto anaweza nunua kama mandazi asubuhi na mapema. It is something that is not easier. So Caleb Amisi should left Kenyans to focus on finance bill yenye Ruto anapanga kupitisha. Tuache hii maneno ya kuambia wananchi kila time that my impeachment is ready, my impeachment is ready. Hamwezi toa William Samoei Ruto through the parliament. The parliament is corrupt.
Hata saa hii wananiambia nilete impeachment motion, ile bunge haina watu wa kuimpeach. My motion of impeachment is ready. Lakini ukiangalia watu ambao wanafaa wasaini hiyo motion, unaangalia Kimani Ichung'wah, ai, unaona unashangaa sasa huyu atasaini kweli? My motion, we shall not condemn our young people on the street when parliament exists to oversight the executive. Kazi ya parliament, rais akienda kombo, ni kazi ya parliament kumrekebisha, sio vijana kwenda kwa street wakiuawa. So our parliament has failed. Allow these young people to come to parliament, warekebishe hiyo bunge. Mkirudisha hawa wazee, wanaturudisha tu pale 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 tunataka kutoka. Na hawa watacheza na Kasongo hawa. Nataka mnipe huyu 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 akiingia ndio ana sign motion yangu ya impeachment ya Kasongo. Huyu ndio atasign. Mimi nikiona vijana kama hawa ambao hawana namna, hata nikiwa mbali Saboti, I feel attracted because I know my story can be replicated elsewhere. Watu wamezoea watu wakubwa wakubwa, vyama kubwa kubwa. Hata kule Saboti nilikuwa na chama inaitwa Ford Kenya, ingine inaitwa DAP, ingine UDA, wakiwa wakati ilikuwa inajiita URP, ingine TNA. Na mimi nilikuwa na chama ya Peter Kenneth, chama kidogo inaitwa KNC. Na watu wakaweka vyama kando, wakaweka watu wakubwa kando, wakachagua kijana mdogo ambaye ni yatima. Hadi saa hii wananchi wa Saboti ukiwaambia Caleb atoke wanakataa because of the change I've been able to make in the constituency. This is a young man I've come to request you awe mbunge wenyu. Tuko na mwaka moja, watu wa Ol Kalou, hawa wazee wakubwa, hawa vijana ndio walifanya maandamano ya kutoa Rais William Ruto kwa kiti. Itawezekanaje wakati wa demonstration tunatafuta vijana waende demonstration? Wakati mafuta imeenda juu tunatafuta vijana. Wakati Ebola inaletwa tunatafuta vijana. Wakati wa kupewa kiti tunaenda kwa wazee. Hiyo ni haki kweli? These young people ndio walitoa karibu watoe Kasongo kwa kiti.
The system is corrupt. Hamwezi mtoa. I want you to watch this video of Caleb Amisi explaining on how his impeachment motion is ready to William Samoei Arap Ruto. That is the impeachment, that is the statement from Caleb Amisi that is filing impeachment motion of William Samoei Ruto concerning to challenges that Kenyans are undergoing each and every day under the leadership of William Samoei Ruto across the 57 counties in this country of Kenya on the ground. Acha kudanganya wananchi wa Kenya. Simuona kama saizi this time round wa Kenya hawajafocus sana na finance bill ya 2026 2027. Hakuna mwenye amefocus now, tuseme tu ukweli, because if we are trying to focus on one thing, ingine inakuja. Kama sahi Wakenya walianza kupinga hii mambo ya finance bill vizuri. After that one fuel ikakuja, tukaingia kwa fuel, Wakenya wakaandamana. Baadaye Ruto akaenda akanunua matatu stakeholders, hiyo kesi ikaisha. After that one, after fuel protest, Ruto kuzima hiyo fuel protest, tena tukianza mambo ya finance bill, Ebola ndio hiyo imefika. Ndio hiyo saizi Ebola bado inaendelea juu ile naye it is a successful deal. Ni kitu kenye Ruto walishaelewana, pesa akapewa ya kujenga hiyo quarantine. It is a done deal kenye ilishafanyika. So hakuna venye anaweza ignore, or else if our MPs wanted to ignore it can happen, but hawa our MPs hawezi fanya hivyo. Hata mjui kama walishapewa kitu kidogo. Unaona venye wamenyamaza, as if you see the way MPs are debating the issue of Ebola, just shows you that hawa watu walishapewa kitu kidogo. Yani they don't even have interest on it. Hawana hata interest. So I'm just wondering, hawana interest. Yaani sisi tulichagulia William Samoei Ruto MPs. The MPs that we elected in 2022 are busy serving the interest of the government. Yet we are the people who made them whom they are. Kenyan citizens are the people who make all the MPs, all the leaders in this country of Kenya that are occupying public offices to be where they are. Ni sisi wenye tulipiga kura. Mimi nilipiga kura 2022 na tena naenda kupiga kura 2027. Sasa hii maneno ya ati Ruto impeachment si mara nini, if these MPs wanted to impeach William Samoei Ruto, Ruto angekuwa impeached in 2020 what? 2024 during the anti-government protest. Venye maGen Zs walipigwa wakafanywa nini, si au ile time ndio walianza kutubetray. Sasa saizi hakuna Kenya wanaweza fanya. If they sign the finance bill of 2024, sasa hii Ebola itawasumbua aje? And they know how that finance bill is too dangerous. Hata hii pia watapitisha tu. Because whenever we are trying to focus on one thing, wanaleta kitu ingine. Tukijaribu kupigania hii, wanaleta hii. Yani episodes. It's like we are on an episode, this country of Kenya. The leadership of William Samoei Ruto is a leadership of episodes. Whenever they see that something is going bad against their wish, wana introduce kitu ingine. So unaona kama saizi finance bill bado imetulia kidogo ya 2026. Sasa wananchi wa Kenya tena wana focus kwa maneno ya Rigathi Gachagua's impeachment that is happening right now at Milimani Law Court, Nairobi County, whether we don't know how the court is going to decide behind Rigathi Gachagua's case. Hatujui venye hiyo kesi inaenda kukua. Sasa hizi Wakenya wako kwa hiyo nini? Na Wakenya tena wanazungumzia venye William Samoei Ruto anazuru countries mingi. Ruto is a clever politician. Hey. Sasa, so it is upon Kenyans to warn Caleb Amisi that Ruto cannot be impeached through the parliament. Ruto can only be impeached sometimes through the ballot box if we vote against his government. Hiyo naye we can have at least we can have what can I say? We can have an idea that Ruto anaweza toa, that we can remove Ruto. Yani tunaweza kuwa na moral ya Ruto kutoka. Lakini hii maneno ya oh, tunataka kutoa Ruto na mdomo yetu, hiyo naye haiwezekani. And that is the reason why nimekuwa nikiambia wananchi wa Kenya that let us think beyond one term narrative. Those that are chanting one term against the government of William Samoei Ruto should think beyond the one term narrative. Hey, because as we speak right now, Ruto is also thinking beyond two term narrative. Tunaona vile saizi anaenda anazuru hizi, unaona kwani hizi ziara zote zenye Ruto anafanya huku nje ni za nini? Si ni za 2027 election? Hakuna kitu kama oh ati oh development sijui mara nini, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Tuache upuzi bwana. Hakuna kitu kama hiyo. It is upon us to decide whether we want William Samoei Ruto to resume the office or we don't want. Because hakuna mwenye atatoka. Akina Gachagua, Kalonzo, Matiang'i cannot make William Samoei Ruto a one-term president without our support, without us voters in this country of Kenya rallying back behind them. Tuache kudanganyana.
Mi nasema tu ukweli. Kuna mahali mtanipeleka. Tuseme tu ukweli. Mi pia ni mtu wa one term. But if we continue behaving like this each and every day, hapana. Hakuna pahali tutaenda. Ukweli usemwe. We need to think beyond one term narrative. Si ati kila time Kasongo, William Ruto must go, Ruto must go, sijui mara nini, sijui hapana. No. That is not how we can make Ruto one term president. Tuanze kufikiria, let's think ahead. One term ishakubali kwa ground sasa to think ahead, ladies and gentlemen. Let us meet in the next video that is going to be uploaded shortly within no time. Remember to subscribe, comment, and like for more updates daily. Bye bye.